Siku ya 34. Kusalitiwa.
Na baraza la wazee likakutana kujadili namna gani kumwondoa Yesu. Shetani akamuingia Yuda aliyeitwa Iskariote, aliyekuwa miongoni mwa 12. Akala njama na wazee ili kumsaliti Yesu. Yesu akatoka Yerusalemu akaenda mlima wa Mizeituni kuomba.
Ombeni msije mkaingia majaribuni.
Yuda Iskariote alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Yesu akijua saa ya kifo chake kwa ajili ya dhambi za wanadamu kimekaribia, akaomba.
Baba, ikiwa ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki. Sio kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe.
Na malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Na jasho lililomvuja likawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Kwa nini mnalala? Amkeni na muombe msije mkaingia majaribuni. Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Bwana, je, tuwapige kwa upanga?
Haya, mkamateni.
Yatosha.
Muujiza!
Mmenijia na mapanga na marungu kana kwamba mimi ni mhalifu. Nilikuwa nanyi kila siku hekaluni na wala hamkunikamata. Lakini hii ni saa yenu kutenda kazi, wakati nguvu za giza zinatawala.
Mkamateni!
Mlindeni vizuri.
Askari walimchukua mpaka kwenye ua wakamdhihaki kwamba ni mfalme wa Wayahudi.
Hii hapa kanzu inayovaliwa na mfalme. Tuambie, nini kinakwenda kutokea? Je, utatuokoa?
Mtu huyu pia alikuwa na Yesu.
Mwanamke, simjui mtu huyu.
Niliwaona pamoja.
Tu watumishi wako waaminifu. Unajisikiaje ukitutazama?
Wewe pia ni mmoja wao, lakini si mimi.
Hapana shaka mtu huyu alikuwa na Yesu, kwa sababu yeye pia ni Mgalilaya.
Nenda zako.
Sijui ni nini unachoongelea.
Yesu akageuka na kumwangalia Petro akamkazia macho. Kisha Petro akakumbuka maneno ambayo Bwana alimwambia, kabla jogoo hajawika hivi leo utanikana mara tatu.
Je, kuna tofauti gani kati ya Yesu na Petro? Kwa nini Yesu alisisitiza maombi akiwa kwenye huzuni?